Mnyama. Mzee Mnyama.
Mimi na uhakika tuna show kali sana, sijai kuona.
Yaani mzee Mnyama, umeona msanii afa na muda anasema kama mkurugenzi wa biashara yake. Ndio maana miaka yote bendi yupo nayo, yaani miaka yote. Yeye yupo tu miaka yote.
Sasa ukisikia mfanya biashara mwanamuziki nguli kama huyu anasema kwamba mimi nafanya biashara, kwa nini msiwekeze na mimi jamani?
Afro very well. Miaka yote amependeza, miaka yote anafanya commitment, yani yeye.
Lakini unatunyoosha sana Platnumz.
Bro.
Unajua baba, katika professionalism technical rider yako inatisha.
Sisi tunachukua wale mazuri mliowafanya, tunaendeleza kulingana na watu wa sasa hivi tufanyeje.
Mna improve kweli, lakini
Niko naangalia juzi, niko naplay juzi misi wangu video yako ile ya Tanzania. Amwambie sasa anakuonaga, anajua tu, anakuona kwa interview zako na anakupenda tu hivyo. Nikwambia wewe unamjua vizuri kwanza huyu mtu bara lake kwanza.
hebu muangalie back.
Let me take you for akaona zile rasta umeofu zile akamwambia unamjua huyo mtu huyo.
Alafu kipindi kile nilikuwa napiga vitu au umesahau Mondi?
Sasa cha hivyo. Nikamwambia mbona leo tufite leo mzee mnyama bana. Hii trend mpaka leo.
Kweli.
Au vipi kwa kofia? Jinsi azi.
Jinsi na maviatu fulani.
Jinsi na koti mambo ya kijanja.
Sema sasa wewe ile umeitoa kwenye level ile ambayo sisi tulikuwa tunabahatisha bila za endorsement, alafu umeipeleka kwenye level yani hata Wakenya wa nchi za wote wanaogopa. Unajua watu wanaogopa.
Kweli bana, pambana.
Showbiz yetu iko very high. I have to thank you man. Mungu akuongezee mkali wangu. Respect to you.
Asante. Mzee Mnyama. Mzee Mnyama.
Mimi na uhakika tuna show kali sana, sijai kuona.
Yaani mzee Mnyama, umeona msanii afa na muda anasema kama mkurugenzi wa biashara yake. Ndio maana miaka yote bendi yupo nayo, yaani miaka yote. Yeye yupo tu miaka yote.
Sasa ukisikia mfanya biashara mwanamuziki nguli kama huyu anasema kwamba mimi nafanya biashara, kwa nini msiwekeze na mimi jamani?
Afro very well. Miaka yote amependeza, miaka yote anafanya commitment, yani yeye.
Lakini unatunyoosha sana Platnumz.
Bro.
Unajua baba, katika professionalism technical rider yako inatisha.
Sisi tunachukua wale mazuri mliowafanya, tunaendeleza kulingana na watu wa sasa hivi tufanyeje.
Mna improve kweli, lakini
Niko naangalia juzi, niko naplay juzi misi wangu video yako ile ya Tanzania. Amwambie sasa anakuonaga, anajua tu, anakuona kwa interview zako na anakupenda tu hivyo. Nikwambia wewe unamjua vizuri kwanza huyu mtu bara lake kwanza.
hebu muangalie back.
Let me take you for akaona zile rasta umeofu zile akamwambia unamjua huyo mtu huyo.
Alafu kipindi kile nilikuwa napiga vitu au umesahau Mondi?
Sasa cha hivyo. Nikamwambia mbona leo tufite leo mzee Mnyama bana. Hii trend mpaka leo.
Kweli.
Au vipi kwa kofia? Jinsi azi.
Jinsi na maviatu fulani.
Jinsi na koti mambo ya kijanja.
Sema sasa wewe ile umeitoa kwenye level ile ambayo sisi tulikuwa tunabahatisha bila za endorsement, alafu umeipeleka kwenye level yani hata Wakenya wa nchi za wote wanaogopa. Unajua watu wanaogopa.
Kweli bana, pambana.
Showbiz yetu iko very high. I have to thank you man. Mungu akuongezee mkali wangu. Respect to you.
Asante.